Kuhusu kukutana na rais, mimi niliagizwa na Baraza Kuu niandike barua kuomba kukutana na rais ili niweze kuzungumza naye hali ya kisiasa nchini, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2020. Na niliandika barua hiyo na nikajulishwa kwamba uliandika barua na rais anaweza kukuona leo hii. Sasa umeandika barua kuhitaji kuonana na rais ili mzungumze hali ya kisiasa nchini. Baada ya kuwa umeandika barua, ukikaribishwa njoo nikuone, useme hapana, siji, nahitaji pia nitazame kwa alika wengine tufuatane nao ili tuje kuzungumza na wewe. Itakuwa ni jambo ambalo si jambo sahihi. Na kwa kweli unapoenda kuzungumza ana kwa ana na rais, mnapata fursa na unapata fursa ya kuweza kuyaeleza yale yaliyoko moyoni mwako na kumweleza yeye mambo ambayo yanakukwaza. Sasa kuna mambo ambayo utayazungumza hadharani kwa sababu ni mambo ambayo yanaweza kuzungumzika hadharani. Kuna mambo ambayo yanahitaji yaweze kushughulikiwa, yanagusa jamii, lakini yaweze kushughulikiwa na yeye ambaye ndiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu unataka ayashughulikie ipasavyo, kwamba ukiyaweka hadharani unaweza ukajikuta kwamba lile lengo ambalo ulikuwa unahitaji liweze kufikiwa linakuwa haliwezi kufikiwa. Hutaki mambo mazito ukayafanya yawe moja ya eneo la kuweza kujijengea umaarufu wa kisiasa. Unaomba tu Mwenyezi Mungu yale ambayo umeyapeleka na kuna watu ambao wanaweza kuwa wamepata athari mbalimbali, basi akishughulikiwa, hutaki wewe upate sifa. Unachotaka ni wale ambao wameathirika waweze kuwa wamepata nafuu. Sasa uwezi ukawa umetoka huko ukataka uweze kujijengea umaarufu wa kisiasa kwa kueleza yale ambayo ni mambo mazito ambayo umeweza kuyafikisha. Lakini swala la hali ya kisiasa na hasa swala zima la kuweza kuwa na uchaguzi ulio huru wa haki na wa amani, hili nililifikisha vizuri tu na rais alinieleza kwamba alilitoa toka moyoni mwake na ana yale aliyoyasema anayaamini. Sasa nilipokuja kutolea taarifa Baraza Kuu nalo lilipokea jambo hilo la kueleza, pamoja na kwamba ulivyozungumza amekueleza kuwa yeye anaamini, lakini Baraza Kuu linahitaji aweze kutembea kwenye maneno ambayo ameyaeleza, na vile vile basi wasaidizi wake wengine wasitoe kauli ambazo haziashirii kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Wasitoe kauli za kusema kwamba vyombo vya dola lazima vitumike kwa kuweza kuisaidia CCM. Kwa hiyo Baraza Kuu baada ya kupata taarifa yangu imeweza kutoa maelezo hayo.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dari Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.